Ndugu zangu, hakuna anayenipinga kwamba neema za Mwenyezi Mungu juu yetu ni nyingi sana, tunazoziona na tusizoziona. Mwenyezi Mungu ametupa. Sasa hivi unanisikia, hiyo kunisikia haya ninayoyazungumza ni neema miongoni mwa neema za Allah. Wapo watu hawasikii mpaka tuwape ishara. Hiyo wewe kuniona, usingeniona kama si neema ya Allah aliyokupa ya kuweza kuona. Wapo watu hawaoni. Hiyo kwamba nami nasema nawe unasema, hizi ni neema zake Allah. Unavuta, unatoa pumzi, shahiqan wa zafiran, tilka min ni'amillah. Ulipoamka umeweza kula unachokipenda. Kuna watu wana uwezo mkubwa lakini hawali wanavyovipenda. Umekwenda haja, umetoa ulichotoa, ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu hawendi haja miezi miwili. Kuna watu hawapati neema ambazo sisi tunazienjoy. Si ni neema za Allah. Na nitazungumza ngapi? Mwenyewe Allah katika Suratu Nahl anasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Mnapozihesabu neema za Allah hamufikie idadi yake, kwa sababu sisi tutasema zile tunazoziona, lakini je zile ambazo hatuzioni? Zile tunazozijua, lakini je zile ambazo hatuzijui? Zote ni za Allah na ametupa bila kupeleka application. Tumeziona tu, tunazo. Fahal shakart, ipo siku umezifikiria hizi neema ukasema ya Rab, nakushukuru kwa neema ulizotupa. Allah mwenyewe anasema wa qalilun min ibadi yashakur, ni wachache mno katika waja wangu wenye tabia ya kushukuru, ni wachache. Anasema hivyo Allah, pamoja na kwamba anasema wabatha fiha rijalan kathiran wa nisaa. Sisi tumeumbwa hapa duniani, tupo wanaume wengi na wanawake wengi, lakini katika hao wengi kama utawatoa wenye kumshukuru Allah, anasema wa qalilun, ni wachache. Tusije nasi tukawa miongoni mwa hao wengi ambao hawakumshukuru Allah, tuwe miongoni mwa hao wachache wanaomshukuru Allah. Je, umelifanya mimi na wewe? Ulama wanasema marra ahadu salihin ala rajulin mubtala, mmoja katika wema waliotangulia aliwahi kupita akamkuta mtu aliyeonjwa kwa mitihani mbalimbali. Fasami'ahu yaqulu, ameonjwa manake ni mtu mlemavu, akimsikia anasema maneno haya, alhamdulillah alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran min khalqihi wa sallallahu ala Muhammad. Yule mtu anayepita anampitia mtu mlemavu, anamsikia yule mlemavu ana maneno anasema, maneno yenyewe ni haya: namshukuru Mola wangu ambaye amenivua akaniweka mbali na matatizo mengi ambayo amewaonja nayo na kuwapa waja wake. Yule bwana akashtuka kidogo, akaona huyu mtu anayesema maneno haya na hali ambayo yeye mwenyewe yupo hayafanani. Kimtizama anampata ni kafifa albasar, ni mlemavu wa macho, ni kipofu, haoni. Muqadan mashlula alyadaini warijlaini, ameparalyze miguu na mikono. Kwa hiyo ni kiwete, ni kipofu, na vile vile la haraka la. Lakini maneno anayoyasema ni hayo, anasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu alladhi, ambaye afani, amenipa afya, amenisamehe, amenivua mimma btala bihi kathiran min khalqi, na mambo mengi ambayo amewaonja nayo waja wake.
Yule bwana akabidi aulize swali, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, mimma afaka Allah, hebu nieleze Mungu amekuweka mbali na jambo gani? Mimi kwa haraka nikiangalia naona kila kilichokuwa chenye uzito Allah amekukusanyia wewe, amekunyang'anya macho, neema kubwa, mikono, neema kubwa, miguu, neema kubwa. Sasa lipi amekuweka mbali nalo Allah? Dhiki zote unazo wewe. Yule bwana akasema, la, laqad a'tani lisanan dhakira, Allah amenipa ulimi wenye kumtaja, pamoja na upofu wangu, pamoja na masikio na miguu yangu kuparalyze, pamoja na mikono yangu. A'tani lisanan dhakira, amenipa ulimi wenye kumtaja Allah kila wakati. Wa qalban shakira, na moyo wenye kutambua, hatimaye ukatoa shukrani kwa yale aliyoyafanya Allah juu yangu. Shakira. Wa badanan ala albalai sabiran, na mwili wangu juu ya zile balaa, maonjo alionipa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuvumilia. Haya si wengi ambao Mungu amewapa. Wewe mimi kama Mungu amenipa namshukuru, hizo ndo neema zake Allah. Ndugu yangu, wewe una macho mazuri, wewe una afya nzuri, wewe una kila kitu, lakini hujawahi kukaa kitako hata siku moja ukafikiria ukamshukuru Mola wako. Aliyepewa mitihani yeye ndo anashukuru, asiyekuwa na macho yeye ndo anashukuru, asiye na miguu na mikono yeye ndo anashukuru. Tulikokuwa sisi tuna nguvu, tuna uwezo, pengine zile neema ndo sababu ya kumuasia nazo Allah subhanahu wa ta'ala.